Kuna karama tofauti tofauti. Akitokea mtu labda akaona jambo akiwa ni muumini mdogo sana, akapenda kukushauri kwa jambo fulani, wewe unalichukuliaje?
Mimi kwanza ni mtu wa kwanza ambaye napenda mashauri sana. Wakati unaona kwamba kuna kitu ambacho hakijaenda sawa, nione, nifuate, niambie mchungaji, napenda tuonane. Unaweza kunifuata hata nyumbani, wala tunaweza kuonana hata ofisini kanisani, ukaniambia labda kuna jambo unaweza kuona labda halijaenda sawa, lakini wakati tukikaa nikikuelezea unaweza kuelewa mambo, labda ni kwa sababu ya hivi. Na ndio kwa maana naweza sema kwangu mimi hata pale ambapo ninaongoza watu wengi na huwa nawaambia, nawapea na nafasi pa kuniongelesha, nafasi pa kuniambia. Unajua sisi ni wanadamu pia tuna mapungufu. Na wewe niko mchungaji, lakini pia na mimi ninaanza kuwa na mapungufu. Lakini kitu kikubwa ni kwamba maongezi yanaweza kufanya tukatengeneza jambo likakaa sawa. Kitu kibaya ni kile ambacho unaniona iko kitu unakieleza pembeni, lakini kitu kizuri ni approach, nifate, niambie mchungaji, kuna kitu ambacho mimi naona hivi na hivi, labda unaweza kuwa umeelewa vibaya, nikakuelekeza, wala sote unaweza kujikutana kwamba kweli na mimi naona anavyosema ni kweli, na pia ikanisaidia ili kunifanye vizuri zaidi hata kwa miaka itakayofuata.
Asante sana mchungaji, lakini pia wakitokea waumini ukawaambia kitu alafu wakawa wapinzani, nafikiri kwamba ni moja kati ya changamoto mnazokutana nazo viongozi. Kwa hiyo ukawaelekeza labda ni sheria kwa kanisa kwamba watu wafanye hivi. Je, ikitokea wakapinga, unafanya mabadiliko au unawaita mnazungumza au unakazia kabisa sheria, maana ni msumeno, unafanyeje hapo?
Hey, unajua hiyo vitu vinatokea tena vinatokea sana. Kuna watu ambao kabisa unawaelekeza wanakataa, unawaonyesha hii kanisa, kwa sababu kila kanisa ina maono yake. So kanisa la Kifree Methodist lina maono yake, kanisa la Mlima wa Sinai lina maono yake. Kila watu wanagisi wanapeleka hilo kanisa, kuna mwongozo ambao unaongoza hilo kanisa. Kikubwa tu ni sisi sote tuyafanye mapenzi ya Mungu, lakini kuna watu ambao unajaribu kuwaonesha hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, taratibu ni hizi ni hizi, lakini hawakukubali. So unawaitisha mara kwa mara, lakini wapi hawako kule. Sa watu kama wao, so mimi siwezi kuwachukia, lakini kwa sababu naona labda mimi nao unaona hatuelewani, inawezekana wakatoka hapa wakaenda mahali pengine wanaweza kukaa vizuri, wala wakaendana labda na ile maono ya mahali pengine. Watu kama wao wanaweza washauri kwamba mi naona kwamba mimi na nyinyi wala ili kanisa na wewe mambo hayawezi kukaa sawa. Sasa hii ni kazi ya Mungu, hatuwezi kuishi kwenye mapambano. Kazi ya Mungu inaomba amani. Hii ni kitu cha kiroho, hiki sio kitu cha kiserikali, ni kitu cha kiroho. Basi nenda mahali ambapo unaona roho yako itakuwa na amani, imradi tu wewe umtumikie Mungu, imradi wewe ubaki kwenye imani, sio mpaka kuwe kwangu. Kama unaona hapa vitu haviendeki sawa, tafuta mahali ambapo vitu vinaendeka sawa, kaa pale, umtukuze Mungu wako, msifu Mungu wako, mwabudu Mungu wako, hiyo ni sawa, haina shida. Wao watu kama hao unaweza kuwasaidia, kuwapatia mlango, kuwapatia chance ya kwenda mahali pengine, wakaendeleze huduma yao mahali pengine, labda huku imekataa, kule vitakubali. Ni
Asante sana mchungaji, lakini pia tutaendelea kukusumbua.
haina shida.
Kuna vitu vingi tunaona kwenye makanisa mbalimbali, hususan masuala ya waimbaji, pale unapokuwa umeongoza kanisa lakini kuna kwaya nyingi mle katikati. Sasa zile kwaya zenyewe zinaweza kuleta upinzani wao kwa wao. Ikatokea hali ya kutoelewana au ikatokea hali fulani ya mitindo ya nyimbo. Inapotokea kitu kama hicho unafanyaje?
Kitu cha kwanza ni kwamba nitawashauri, nitawaitisha, tunafanya kikao. So tunaangalia kwamba labda hilo jambo linaweza kuwa resolve. Tunafanya kikao, tunaangalia ni wapi ambapo shida ilianzia, tunatengeneza. Unaona? Na kuna mara vitu ya hivyo vinatokea, tunafanya hivyo na vinaisha.
Unaona? Na pia tunapasha kuwakumbusha kwamba neno la Mungu linasema tusifanye neno lolote lile kwa mashindano wala kwa majivuno. Yaani unapomtumikia Mungu hapashi kuwa ndani mambo ya mashindano, kwa sababu neno la Mungu linasema tusifanye jambo lolote kwa mashindano wala kwa majivuno. Kwa hiyo hiyo hali kama unawaitisha inaendelea, unaweza chukua kama mchungaji, inaweza chukua hatua ya kuwasimamisha, ya kusimamisha hizo kwaya zote, kwa sababu hawapendi kusikia. Unaona, kwa sababu nimewashauri, nimewaitisha, nikawaambia hii hali sio nzuri, kwa sababu kanisani ni mahali ambapo watu tunapasha kuishi maisha ya amani, haiko ya mapambano. Ni kitu cha kiroho, ni kitu kinaomba amani. Kwa sababu Mungu anakaa mahali ambapo kunatulia, mahali pa amani, hakai mahali pa machafuko. Yaani kwa hiyo hao wakianza kuleta vitu kama hivyo, wameanza ingiza mambo ya mwili katika kanisa, na hayo mambo ya mwili katika kanisa yahitajiki kuwepo. Yaani wakati tutaitana, tunashauriana, watu hawapendi kusikia, basi hizo kwaya mbili zitashimama. Wala kama ni mbili, hizo kwaya zenye zina, kama ni tatu, tunaweza kuzisimamisha kwa muda ili tuone kwamba wakati tutawaruhusu tena watakuwa watakwenda kufanya vizuri.
Mchungaji, ikitokea tena, kwa sababu kwaya ni moja kati ya karama za Mungu, tunajua ndani ya kanisa kuna karama mbalimbali, kila mtu na namna alivyoitwa na Mungu. Je, unafuatiliaje kwa ukaribu watu wenye karama, lakini huwa inatokea katika makanisa mbalimbali karama nyingine zinadidimizwa, ule ukuaji wa karama unakuwa haupo. Hilo unalifuatiliaje kwa ukaribu?
Kwanza mimi huwa na sapoti kila karama. Karama ya uimbaji kama jinsi unavyosema ni karama nzuri sana tena sana, na unajua hata mimi mbele ni ubiri ni kwamba waimbaji wanakuwa wamepita, wametengeneza, wamefanya vizuri, na alafu mimi nakuja kuingiza neno la Mungu kwa kutokea ile kazi ambayo walikutaniwa wamefanya pale mbele. Kwa hiyo sisi kama gisi mimi ninavyotumika, karama kama hizo nazipea nafasi, na ndio kwa maana utaona huwa naleta watu kanisani wahubiri, lakini pia unaona kwamba kwa mfano kama hapa dada Rehema tumemleta kwetu, unaona tumemtoa, ametoka Tanzania kwa sababu ya kuja kutuhudumia, kwa sababu tunaisapoti karama yenye iko nayo ya uimbaji, kwa sababu kila karama inafaa ndani ya kanisa. Naona kuna watu wanaweza kuokoka kupitia neno la Mungu, na vile vile kuna watu wanaweza kuokoka kupitia nyimbo. Kuna watu waliokoka kupitia nyimbo, nayo pia ni karama ambayo inahitajika, tena ni muhimu ndani ya kanisa. Unaona, kwa hiyo watu kama hao tunawapea nafasi, tunawapea nafasi kama kwetu sisi kabisa. Ukija huko mwimbaji unapata nafasi pa kuimba, pa kuonesha talent yako, ile kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, tunakupea na nafasi kwa sababu kikomae, unaona, na kisaidie watu.
Asante sana mchungaji, lakini kabla hatujamalizia mazungumzo yetu, bila shaka wewe una mji, hatujakuuliza kama una mji,
Kama nina mji
maana ya kuoa na watoto.
okay. Ni kweli, swali lako lilitaka kunichanganya kidogo. Nilitaka kulisema hilo jambo mbele, nikawa sasa tumeingia ingia kwa mambo mengine, kwamba mimi ni baba wa watoto watatu na mke mmoja.
Ndio.
Mke wangu anaitwa kwa majina ya Suzana Amisi na nina watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Peniele Alimasi, wa pili anaitwa Fanuel Alimasi na watatu anaitwa Pamfili Alimasi. Hao wote ni wanaume. Bado Mungu hajatupea mwanamke, lakini tunayo imani tutampata. Kwa hiyo ninakuwa na hao watoto watatu wote pale Kansas City. Na pia na mke wangu tunakuwa pale pamoja. Huyo ndio mke wa ujana wangu, hiyo ndio ndoa yangu.
Mara nyingi kazi hiyo ya uchungaji ya kufanya kazi ya Mungu haukai karibu na familia muda mwingi, unakuwa ni wa kuzunguka sana. Wewe haikuletii changamoto kwenye familia kwa sababu haukai karibu nao mara kwa mara?
Hainiletei changamoto kwa sababu mke wangu ni mtu ambaye aliolewa na mimi na najua nini mimi iko ndani yangu. So na pia ni mtu ambaye anauelewa kabisa. Kwanza ni mtu ambaye pia amekomaa katika, amelelewa katika maadili ya Kikristo. Sasa ni vitu ambavyo kwake sio vigeni.